Yanga wanadanganya mashabiki wao. Ni maneno ya mchambuzi wa soka kutoka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Official Zungu, ambaye ameweka bayana ishu ya Engineer Hersi kuweza kugombea ubunge kwenye jimbo la Kongwa, ambapo mchambuzi wa masuala ya kisiasa Official Zungu anasema kuwa boko limeingia hili, kwa nini Yanga mdanganya mashabiki wenu? Ukweli ni kuwa Hersi amechukua fomu na amekatwa tena, mbona sio siri? Kwa mjibu wa Zungu anadai kwamba na nukuu, mapema leo katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkagula amesema jina la Hersi lilikuwa miongoni mwa makada 24 waliojitokeza kugombea ubunge wa jimbo hilo. Ni kweli Hersi ni miongoni mwa watiania wa nafasi ya ubunge ndani ya chama chetu. Subirini taratibu zingine tutawajulisha, bado tunasubiri majina tuanze kampeni, alisema Mkaugala. Kwa hiyo katibu wa CCM wilaya ya Kongwa aliweza kuzungumza maneno hayo, hivyo Yanga hawakutakiwa kukanusha maneno hayo. Yote haya yalikuja baada ya wadau tofauti tofauti wa michezo kudai kwamba Engineer Hersi basi ana uchu wa madaraka, anaweza kujipitisha kwenye masuala ya mpira ili aweze kugombea ubunge. Baada ya kuweza kukatwa kunako jimbo la Kigamboni, baadaye ikasemekana kwamba kwa mujibu wa katibu wa CCM akadai kwamba Engineer Hersi aliweza kwenda kugombea kwenye jimbo la Ukonga, kwenye jimbo la Kongwa ambako huko nako alionyeshwa kukata jina, lakini baadaye taarifa zikatoka kudai kwamba Engineer Hersi hakugombea ubunge kwenye hilo jimbo. Hivyo ni propaganda ambazo zimetengenezwa na upande wa pili, yani Simba waliweza kutengeneza kwamba amegombea, lakini na baadaye wao wenyewe Simba wakadai kwamba amekatwa, kitu ambacho sio kweli. Engineer Hersi hakugombea, toka alivyogombea Kigamboni hajawahi kufikiria tena kugombea. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuzungumza afisa habari wa klabu ya Yanga, lakini baadaye Official Zungu ndipo akaweka wazi na akaweka sawa kwamba katika taarifa ambayo ilitolewa na katibu wa CCM wa jimbo hilo la Kongwa, basi ilionyesha kwamba katika majina 24 ambayo yalikuwa yanawania kugombea, yalikuwa yanawania kwa ajili ya kupata kinyang'anyiro cha kugombea ubunge jimbo la Kongwa, basi ilikuwa ni miongoni mwao ni Engineer Hersi. Hivyo Yanga wameamua kuwadanganya mashabiki wao, wakati ukweli ni kweli kwamba Engineer Hersi aligombea na amekatwa. Maneno hayo yamekuja kwa wadau tofauti tofauti, na ndipo ambapo taarifa ya kukanushwa ikaja baadaye, baada ya kudai kwamba huenda Engineer Hersi malengo yake sio kusimamia mpira ila ni kutaka ubunge, yani kutumikia wananchi walio wengi zaidi, huku taarifa kutoka kunako klabu ya Yanga zikidai kwamba hizo ni propaganda ambazo zinatengeneza ili kuweza kumwangusha engineer, kwa kuwa wanaamini kwamba ndiye mwiba mkubwa zaidi kwa kipindi hiki toka alivyoingia madarakani.